Kwa kihistoria kabisa, kwa mara ya kwanza maadhimisho yanafanyika Dodoma baada ya uamuzi wa serikali sasa kuhamia hapa Dodoma. Kwa hiyo hata maandalizi ya shamra shamra yataendana na haiba ya Dodoma, na naamini pia Watanzania wengi wa mkoa huu na mikoa ya jirani watapata fursa na wenyewe kushiriki katika shughuli hii kubwa ya kitaifa. Lakini pili, kila mwaka tangu muungano wetu uasisiwe kumekuwa tunajenga pale ambapo tuliishia. Na miaka 52 ya muungano ilikuwa na mafanikio yake, na mwaka wa 53 na wenyewe una mafanikio yake. Ni kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumeongeza jitihada za kuimarisha mifumo ya kutatua changamoto za muungano. Kama unafahamu tangu mwaka 2006 tuliunda mfumo mpya wa kushughulikia changamoto za muungano ambao ni kamati ya pamoja ya serikali zote mbili inayoongozwa na makamu wa rais. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja tumeimarisha mfumo huo kwa kuwezesha kuanza vikao kwa ngazi ya wataalam, kuratibu mambo kadhaa ambayo huko nyuma yalikuwa hayaratibiwi na katika mfumo huu, na kuongeza mambo ambayo sio ya muungano, mashirikiano katika mambo ambayo sio ya muungano. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha mwaka mmoja tu uliopita, na tumefanya vikao vingi sana, ziara nyingi sana, tumeshiriki kabisa katika tukio la kihistoria la kuwezesha Zanzibar kutunga sheria yake ya gesi na mafuta. Kwa hiyo tumefanya makubwa ambayo yameendelea kujenga tofali katika nyumba yetu hii ya Tanzania.
Mheshimiwa, umezungumzia ila changamoto ama wengine walikuwa wakitaja kama kero za muungano. Kwa kiwango kikubwa tumeona kwamba zinaendelea kutatuliwa na unasema kwamba kuna timu ya wataalamu. Hadi sasa unaweza kutuambia kwamba kwa kiwango gani mmeweza kuzifikia na zipi ambazo mnaamini kwamba bado wananchi kila siku mnaendelea kuwasikia wanazisemea hizo hizo bado wanataka zitatuliwe zaidi?
Naizungumzie kwa ujumla hili swala linaloitwa kero za muungano au sisi tunaita changamoto za muungano. Muungano tangu ulipoasisiwa siku ya kwanza tayari zilianza kujitokeza changamoto, na katika miaka yote 53 ya muungano wetu kuna changamoto zilikuwepo awali, nyingine zimeshughulikiwa, mpya zimeibuka, na bila shaka yoyote kabisa katika miaka ijayo zitaendelea kujitokeza. Na kuwepo kwa changamoto za muungano sio jambo linalouharamisha muungano, kwa sababu kuna dhana kwamba kwa sababu kuna matatizo basi muungano unakosa uhalali. Katika jambo lolote la mashirikiano, mahusiano ya kibiashara, ya kijamii, ya kinchi, hapawezi kukosekana changamoto. Kikubwa ni mfumo wa kuzishughulikia. Na kama nilivyosema, sisi tunaamini kwamba sasa hivi tumeweka mfumo sahihi kabisa wa kushughulikia changamoto zote, na imani yangu ni kwamba hakuna changamoto yoyote ya muungano ya sasa au zitakazokuja zinazoweza kuutikisa muungano kutokana na kuimarika kwake na mizizi yake kujikita zaidi katika miaka hii 53. Kwa hiyo niseme katika siku za hivi karibuni tangu mwaka 2006 kumekuwa na changamoto 15 ambazo zilibainishwa, na katika kipindi hiki cha miaka 10 na sisi mchango wetu katika kipindi cha miezi 17 iliyopita tumeshughulikia na zimebakia changamoto tatu. Changamoto kubwa ambayo bado inawagusa watu wengi ni mfumo wa kodi, hasa bidhaa na wafanyabiashara wanapotoka Zanzibar wanapokuja huku bara na bidhaa zao, kunakuwa na shida pale katika ukadiriaji na wengine wanaita kutozwa kodi mara mbili. Hilo ni jambo ambalo hata sisi tunalifahamu, linatukera, lakini tunalishughulikia. Kisheria kodi ya forodha iko katika ni jambo la muungano, mapato ya forodha. Kwa hiyo unapoingiza bidhaa popote hapa nchini katika kituo cha forodha lazima iwe na mfumo unaofanana wa ukadiriaji, ili ukitembea nayo ile bidhaa sehemu nyingine ya nchi basi kusiwe tena na haja ya kuchajiwa. Lakini huko nyuma kulikuwa na tofauti ya mfumo wa ukadiriaji kiasi kwamba ukiingiza gari kwa mfano Zanzibar, wanavyokadiria, ukija nalo huku bara wakitazama ule makadirio wanaona ni madogo, kwa hiyo wanakuchaji ile tofauti, wengine wanaita kodi mara mbili. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni kuweka utaratibu kusiwepo na Na hiyo kadhia kwamba mfumo wa ukadiriaji uwe mmoja ili mtu wakati wote aweze kuja na vitu vyake katika upande wote wa muungano. Na jambo jingine ni ili magari, usajili wa magari, kwamba unakuta kwa sasa ni rahisi gari yenye namba ya Zambia, Kenya kuzunguka kote huku barabarani bila kubughudhiwa, lakini gari yenye namba ya Zanzibar ikipita huku inaonekana wewe umetoka wapi, unakamatwa, unazuiwa, unadiwa makaratasi. Ili jambo tumeamua kulishughulikia kwa kutunga sheria mpya ya usalama barabarani ambayo itahuisha utaratibu wa usajili wa magari kiasi kwamba gari ikisajiliwa kwa Zanzibar, ikisajiliwa kwa bara, inaonekana imesajiliwa upande wote wa muungano na inaweza kutembea popote bila bughudha. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo yanayogusa watu moja kwa moja na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunaendelea kuvishughulikia.
Mheshimiwa Waziri, umeyasema mengi yakiwemo utatuzi wa changamoto za muungano kama wengine wanavyoziita kero na salia tatu ambazo nazo pia mnaendelea kuzishughulikia. Lakini hawa raia wa kawaida wanapata hizi taarifa ipasavyo na kujua kwamba namna gani serikali yao imeweza kupiga hatua katika kumaliza zile changamoto ama kero?
Hiyo kusema kweli ni moja ya changamoto yenyewe na yenyewe pia, ingawa sio changamoto ya muungano, lakini changamoto ya jumla, elimu kwa umma kuhusu masuala ya muungano. Kwa upande mmoja sisi tunafarijika kwamba Watanzania muungano wameuchukulia kama sehemu ya maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kawaida nchi yetu sasa hivi. Hakuna mjadala kuhusu uhalali, umuhimu wa muungano, na tunaita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila shaka yoyote. Na manufaa yanayopatikana na muungano tunachukulia, kwa Kiingereza wanasema for granted, na muungano tunauchukulia for granted, tunauchukulia kama upo ni sehemu yetu. Lakini kwa hiyo tunasahau kuwaeleza wananchi kuhusu umuhimu wa ishara hii, umuhimu wa muungano huu katika utambulisho wa nchi yetu, lakini pia umuhimu wa fursa zinazopatikana kutokana na kuwepo kwa muungano. Kwa upande mmoja ni jambo jema kwamba watu wameuchukulia muungano kama a fact of life, kama ni kitu kipo cha kawaida, ni sehemu yetu. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini kwa upande mwingine ni muhimu kuendelea kutoa elimu kwa umma na kukumbusha kuhusu jinsi changamoto hizi zinavyoshughulikiwa za muungano na fursa zilizopo katika muungano wetu.
Mheshimiwa Waziri, tumejadili na kuona mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika kudhihirisha tu kwamba huu muungano ni kitu chenye thamani, ni tunu kwa Watanzania. Lakini kuna wengine wamekuwa wakiona huu muungano kwao kama ni shida, tafrani, na wanasema kwamba wanafikia hatua hata kutusi kusema kwamba hapana, hebu tuangalie muungano labda uwe namna mwingine. Na kuna hata wakati wa katiba mpya tulishuhudia kuna watu wanasema kwamba wanahitaji muungano wa mkataba. Mnapokuwa mnayasikia haya, nyinyi mkiwa ndio mnahudumu katika wizara hii ambayo ni wizara muhimu, huwa mnajisikiaje na mnafanya tathmini gani katika kuhakikisha kwamba mnawafanya Watanzania waendelee kuthamini na kuenzi huu muungano ambao mnatufanya leo sisi tunajiita Watanzania na si tena yule Mzanzibari na mimi Mtanganyika?
Tena kupokea mawazo na maoni kuhusu muungano. Na sisi ni nchi ya kidemokrasia, watu wana uhuru wa kutoa maoni yao kuhusu namna wanavyotaka mambo yaendeshwe. Na muungano huu utaimarika zaidi kama tutaendelea kuchukua mawazo na fikra za watu kuhusu muungano. Lakini niseme tu kwamba jambo la hakika kabisa ni kwamba katika mijadala yote inayohusu muungano hakuna pale ambapo tumefikia watu kuhoji kuhusu uhalali wake au umuhimu wake. Mjadala ni wa juu juu tu kuhusu muundo na mfumo na mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo tumevuka daraja moja kubwa sana la kujadili kuhusu uhalali na umuhimu wa muungano. Hakuna Mtanzania, hata wale ambao wanapendekeza namna tofauti, wanaanza kwa kauli, "Mimi sina shida ya muungano, isipokuwa," anatoa hoja yake. Kwa sisi kwetu ni jambo kubwa na muhimu. Sasa niseme tu kwamba waasisi wa muungano wetu, kabla ya kufikia uamuzi wa aina gani ya muungano tuwe nao, walitafakari sana, tena sana, walitumia muda mrefu. Waliangalia mifumo na miundo yote duniani, wakaiweka katika mazingira yetu. Wakaangalia mazingira ya nchi yetu, historia, ukubwa wa hizi nchi mbili zinazoungana, idadi ya watu, siasa yetu, na wakaamua kwamba ili udumu muungano huu, Basi muundo tulionao sasa ndio sahihi, na wote ni mashahidi kwamba uamuzi wao ulikuwa ni uamuzi sahihi, kwa sababu sisi sio peke yetu tuliojaribu kuungana hapa Afrika. Kuna nchi kadhaa zimejaribu kuungana. Senegal na Gambia walikuwa na muungano unaitwa Senegambia. Nchi za kaskazini mwa Afrika huko walikuwa na jamhuri ya nchi za Kiarabu, Egypt na kwingineko, lakini wenyewe haukudumu. Na nchi nyingine Afrika Magharibi kule na Maghreb, lakini wote walishindwa. Sisi tumeendelea kudumu kutokana na muundo wa muungano tulioamua kuuchagua. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kutatua changamoto hizi ndogo ndogo ili kuendelea kuimarisha, lakini sio kufumua kabisa kwa sababu tu tunataka mabadiliko. Gharama ya yale watu ambayo wanalalamikia kuhusu muungano, mfumo wa sasa wa muungano na muundo wa sasa wa muungano, yale watu ambao wanalalamikia ni rahisi zaidi kuyatatua katika mfumo na muundo wa sasa kuliko kutafuta jawabu jingine ambalo litaleta changamoto nyingine kubwa zaidi ambazo zinaweza kuhatarisha muungano wetu.
Mheshimiwa Waziri, sasa kuna hili la watu wengine wanapendekeza na hata serikali mara kadhaa imesema kwamba hii ni historia ya kitofauti, na kama mwenyewe ulivyoelezea hapo, kuna baadhi ya watu walijaribu katika muungano wakashindwa. Sisi tumedumu kwa miaka 53, si midogo hata kidogo. Nini sasa ambacho mmejipanga kukifanya ili hii historia hii ya kipekee iweze kudumu na endelee pia watu kutambua umuhimu wa muungano wetu?
Nataka nirudi nyuma kidogo, niseme kwamba tulivyoungana katika miaka 60 hapa Afrika palikuwa na vuguvugu za namna mbili. Vuguvugu la kwanza lilikuwa ni la kutafuta uhuru. Nchi nyingi za Afrika zilikuwa zinatawaliwa na wakoloni na zilikuwa chini ya utawala dhalimu, na kulikuwa na vuguvugu kubwa sana la uhuru miaka 50 na miaka ya 60 na kadhalika. Lakini upande wa pili kulikuwa na vuguvugu la Umoja wa Afrika. Wakati tunatafuta uhuru, hapo hapo kulikuwa na hamasa kubwa sana ya nchi za Afrika kuungana, na hii hamasa ilianzia nyuma sana mpaka ughaibuni kwenye diaspora, Marekani, Caribbean kule Jamaica, watu wanaimba nyimbo Africa Unite, mpaka Bob Marley ameimba na kote kwa vuguvugu hili, lakini Marcus Garvey na wengineo, limekuwepo kwa kitambo kirefu. Kwa hizi nchi za Kiafrika, moja ya shabaha ya kupata uhuru ilikuwa ni kuungana, kwamba sasa tujitawale ili tuwe kitu kimoja, na jitihada zikafanyika sana za kwa ajili hiyo. Na tulivyopata uhuru, nchi kadhaa zilivyopata uhuru, tukaunda taasisi inaitwa Organization for African Unity, OAU, Umoja wa Nchi za Kiafrika, Nchi Huru za Kiafrika. Na kukatokea mjadala mkubwa kati ya viongozi wetu wa wakati ule kuhusu namna ya kuungana. Kukaundwa kundi inaitwa Casablanca Group, inaitwa Monrovia Group. Wengine walikuwa wanaamini kwamba muungano wetu uwe wa ghafla, kwamba wote kwa wakati mmoja tuungane. Wengine walikuwa wanaamini kwamba twende kwa vipande vipande, nchi chache chache ziungane, baadaye tuunde Umoja wa Afrika. Na Mwalimu Nyerere, wakati Tanzania inakaribia kupata Tanganyika, kupata uhuru wake, na ratiba ilishajulikana kwamba wenzetu wa Kenya na Uganda watachelewa, akawa tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili upatikane siku moja na Kenya na Uganda, ili siku hiyo hiyo tutangaze jamhuri moja. Hamu ya kuungana ilivyokuwa wakati huo. Na akawa tayari yeye, mimi nisiwe kiongozi kabisa wa hii jamhuri mpya. Lakini kama unavyojua, nchi zikishaanza kupata bendera, zikishapata wimbo wa taifa, kunatokea changamoto kidogo. Kwa hiyo baada ya mapinduzi ya Zanzibar, hizi nchi zetu mbili zikasema kama sisi tunaweza tuanze. Kwa hiyo tukaanza, tukaungana. Na kulikuwa tendo la kihistoria la kufanya kile ambacho Waafrika wote walikuwa wanakitaka, lakini wakakosa ujasiri wa kukifanya. Kwa hiyo moja ya sababu ya sifa na heshima kubwa za nchi yetu ni kwamba tuliamua kuungana na tumedumu mpaka sasa. Hauwezi kutenganisha sifa na heshima ya Tanzania duniani na muungano wetu.
Hauwezi kutenganisha heshima kubwa katika nyanja za diplomasia tulionayo na muungano wetu. Kwa hiyo wengine wamejaribu wameshindwa, sisi tumedumu mpaka sasa na ni jambo ambalo limetupa heshima na sifa kubwa hapa nchini mwetu. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya kwanza ni kuendelea kukijulisha kizazi kipya cha Watanzania. Asilimia 93 ya Watanzania wamezaliwa baada ya muungano, wamezaliwa ndani ya Tanzania. Na wao ndio wengi na wataendelea kuwepo katika nchi hii. Kwa ni muhimu kuendelea kutoa elimu kwao kuhusu thamani ya muungano wetu na kwamba ni kielelezo cha utaifa wao na utanzania wao, ili waweze kuuenzi na kudumisha na kuthamini. Kwa hiyo ni changamoto muhimu na changamoto kubwa kwetu sisi wenye dhamana hizi. Kwa hiyo kwa sababu ukipata watu wengi wa kizazi kipya ambao watasahau historia, ni rahisi kurubuniwa kuhusu, na zinapotokea hasa hizi changamoto ndogo ndogo,